Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana, hii video mnaiona, nimecheka sana baada ya kuiona. Yaani Iran sasa hivi wanaanza kumchezea Donald Trump. Kwa sababu gani? Wameanza kumwambia kwamba wewe unashinda vita ya AI, mara unasema oh, Iran nimewashambulia jana, mara unasema oh, Iran nimewazuia pale, mara oh, Iran nimewafanya vile. AI unashinda sana, lakini kiaction kabisa kufanya kazi Trump hutuwezi. Hiyo ni kauli imetoka kwa nani? Kwa Iran. Alafu kingine sasa walichokifanya Iran leo, walikuwa wana mkutano, walikutana na Korea. Minister wa Iran alikutana na minister wa kule Korea, walikuwa wanaongelea kuhusu jinsi watakavyofanya mabadiliko pande zao zote mbili. Wakati unajua Rais Donald Trump anachokipiga vita sana kwenye maisha yake ni Iran kuanza kupata support kwa nchi nyingine tofauti na Marekani, kwa sababu anataka Iran chochote inachofanya kitoke kwenye mikono ya Marekani ndio kiwapitie Iran. Lakini Iran sasa hivi inafanyaje? Inatafuta mambo mengine katika nchi tofauti, sio Marekani wala nini, ndio inaenda Russia, inaenda Korea, inaenda China, inaenda wapi, inaenda kutafuta support kule ili maisha yake yazidi kuendelea. Sasa Trump walimfanya hii video, sikiliza hii video Trump anavyokuwa, yaani utacheka mpaka wewe utacheka. Nilivyoangalia nilicheka sana, ngoja niwawashie, alafu niongeze sauti kidogo muione.
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qurani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qurani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online. Yani wamemfanya katuni, wanaambia we Trump, wewe unashindaga tu vita za kwenye social media za kwenda X kwenda kuposti, lakini ikija ukweli, Rais Donald Trump huna lolote. Sikiliza anavyoongea hapa. Ngoja niwaplay, ngoja nirudishe nyuma kidogo. Hii hapa. Angalia mguu anavyofanya mguu hapa. Angalia hapa. Angalia hapo kwenye mguu. Angalia atakavyopiga piga mguu chini. Hapo ita anasubiri Iran. Hapo ndo unaona anatoa simu.
We are having very great negotiations with Iran.
Unasikia? Ndo mambo yake hayo.
If Iran doesn't come to negotiate, we're going to bomb them.
Ndo hivyo anavyosemaga 2000 years later. He?
Where are the Iranians?
Anauliza wako wapi Irani?
This is from Iran.
Ambayo hii imetoka kutoka Irani, barua imeandikwa shut up Trump, yani nyamaza wewe. Anashangaa, angalia atakapo
Then I will extend the ceasefire at Pakistan's request.
Anasema kwamba na mimi sitaki maelewano mengine tena na Pakistan, sitaki kumsikiliza Pakistan. Anasema sijui nataka wafanye maelewano kati ya Irani na Marekani, siyatake kwa sababu kama Irani inakuwa hivi sina time sasa hivi. Sasa watu wanaanza kusema Rais Donald Trump kashaanza kuchanganyikiwa. Sasa kingine tena kilichotokea leo, kumeonekana meli mbili ambazo moja ilikuwa ni ya ile Maersk na moja ilikuwa ni ile ya wanaita nini ya kule kutoka Waglitat, yani meli hizo mbili Iran waliziposti wakiwa wamezikamata. Unaona hizo meli wamezikamata, hiyo ni ya MSC na meli nyingine. Hizo meli mbili leo Iran wamezikamata, wako nazo hizo meli na wanadai kwamba wakati Rais Donald Trump katika hizi meli hajaziongelea, na kawaida ya Rais Donald Trump Chochote atakachokangua Iran, yeye ndo wa kwanza katika kuposti. Hata Iran wenyewe kabla hajaposti, ni yeye ndo alikuwa wa kwanza kuposti. Katika hii video Rais Donald Trump hii video hajaiposti wala hakuiongelea. Sasa watu wanaanza kuulizana, ina maana hajaiona au ina maana gani? Oneni hapa jinsi wanavyovamia hizo meli, si unaona hapo? Oneni vizuri hapo chini, oneni hapo, hiyo ndo meli yenyewe. Niweke vizuri hapo mione, niweke vizuri. Si unaona hiyo meli wanavyokuja hapo, unaona wanavyokuja. Wakija hapo ndo wana kama nyavu fulani ndo wanapanda nayo hapo juu. Wakishapanda hapo juu ndo wanafanyaje? Wanaenda hapo kwenye hiyo meli sasa, wanaanza kuwakamata wale watu, kuwashambulia nini. Sasa watu wanaanza kusema mbona hii Rais Donald Trump ndo wa Iran hao? Unaona hilo ni jeshi la Iran sasa wamekamata hizo meli mbili. Sasa hivi ninavyoongea na nyinyi hivi, sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, hizo meli mbili zimekamatwa sasa hivi, na zimekamatwa na jeshi la Iran. Unaona? Na zilikuwa zinakuja pale Hormuz ndio zikakamatwa. Wakati Rais Donald Trump upande wa pili naye anafanyaje? Yaani hii video ni ndefu, so mnaweza mkaenda kwenye page ya On System Defender, yani ni ile ya Iran ndio wameposti kwenye page yao.
Asalamu alaykum watoto. Leo tunasoma sura Fatiha. Jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online. So mnaweza mkaenda pale mkaenda kuiona ile hapo page yenyewe, mnaweza mkaenda kwenye hiyo page mkaenda kuangalia hiyo video full, kwa sababu video ni ndefu, jinsi walivyoivamia mpaka wanaingia ndani, wanachukua hizo meli zote mbili na wanaondoka nazo, na ni ya hiyo ya ma SC hizo meli mbili. Sasa watu wanaanza kusema sasa, kama kweli Rais Donald Trump bado na yeye vita yake inaendelea, kwa sababu leo ndo ilikuwa, jana Jumanne ndo ilikuwa ni siku ya kuelewana pale Pakistan kwenda kufanya nini, ceasefire, lakini imekuwa nini, Iran imekataa. Kwa sababu gani imekataa? Iran ikajua kwamba Marekani ina ujanja mwingi sana. Iran ikasema kwamba kama ni kweli Marekani inataka kufanya maongezi na sisi, kwanza Iran watu wake watangulie. Sijuzi sisi ndo tumetangulia tumefika Pakistani, sasa hivi wao watangulie, kwa sababu inasemekana kwamba kuna ndege iliyoshuka ndani ya Pakistan ambayo tena haikushuka Islamabad, imeenda kushukia mji mwingine, na hiyo ndege imeonekana kama imeshusha vifaa. Sasa inasemekana kwamba imeshusha vifaa vya vita. Sasa inaonekana kwamba inawezekana au watu wana mpango wa nini, wakishaona wale viongozi wamekuja kutoka Iran waanze vita, alafu wawateke wale watu. Kuna maongezi gani tayari? Kama watu wako washatekwa, kuna maongezi tena? Hakuna maongezi. Sasa Iran anaona kama hapa, mbona nataka nizulumiwe? Mbona hapo kuna mchezo unataka uchezwe? Ndio huo sasa hivi Iran ameng'ang'ana, amesema bwana, sikizeni, kama mnataka maelewano kweli tuelewane, fanyeni kitu kimoja. Nyinyi tumeni watu wenu waje kwanza, afu sisi tutakuja. Hata iwe baada ya masaa 3 masaa 4, sisi tutakuja. Lakini sisi twende kwanza, hapana. Juzi tulienda sisi kwanza, nyinyi mmefanya kuja juu yetu. Sasa nyinyi nendeni kwanza, sisi tuje juu yenu. Sasa hiyo nao ndio ugonjwa wa Marekani. Kingine walichokifanya leo sasa Iran, unaona tena alioposti ni Rais Donald Trump.
Unaona hapo alioposti ni Rais Donald Trump. Hii ni posti ya missile ambayo ya kilomita 2000. Hiyo missile zimeletwa pale Tehran katika kwenye roundabout pale, watu wamekaa, jeshi wamezileta hapo, wanaonyeshwa raia, angalieni vitu tulivyokuwa navyo, vioneni. Wanaonyeshwa nani? Wanaonyeshwa raia. Sasa Rais Donald Trump baada ya kuposti hii naye kwenye peji yake akiwa anasema kwamba
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online. Kama Iran inadhani ina uwezo sana, haina uwezo Iran. Iran tunaiweza sisi. Wakati Iran wanaonesha hicho kitu, ona hicho kitu, ona, na wanadai kwamba tuko tayari, tuko tayari kabisa, yani hatuna wasiwasi. Sasa watu wakaanza kusema kwa nini Iran inajiamini kiasi hiki wakati vita imefanyika, kila kitu kimetokea, lakini bado mbona Iran inaonyesha kwamba bado sisi tumesimama. Ndio hapo sasa Pakistan anamwambia Iran, unajua hapo kuna issue. Pakistan anamwambia Iran, bwana jamani, usintilie ugali wangu mchanga jamani, kuna issue hapa. Inaonekana kwamba hapo Pakistani kuna kitu anatafuta, ili kwanza anatafuta kwanza apate Nobel, yani apate tuzo la kuonekana kwamba ni msuluhishaji mzuri. Pakistani anatafuta hiyo nafasi, cha kwanza. Cha pili, Pakistani anatafuta kuna mshiko pale ambao unatoka kwa Marekani, unaelewa? Kuna mshiko unatoka upande wa Marekani unahusiana na nini, jinsi wakifanywa hiyo suluhisho kati ya Marekani na Iran na Israeli, inakuwa Pakistani ana fungu fulani anataka apewe, anapigia hilo hesabu. Sasa katika hayo yote yanakuwa hayapo, unasikia, hayo yote inakuwa hawapo. Wakati habari nyingine ambayo Rais Donald Trump aliofanya, amefunga ile bandari ya Iran, unaelewa? Amefunga ile bandari ya Iran. Baada ya kufunga ile bandari ya Iran, ndio hiyo kauli yake anaodai. Unaona hii video hapa, unaona hii video, anasema kwamba hatupo tayari kufungua ile bandari yao, watakavyofanya wafanye tu Irani, lakini hatuwezi kufungua hiyo bandari. Anaojibu hivyo ni nani? Ni Rais Donald Trump. Yaani uwazi kabisa, bila wasiwasi, bila nini, yaani hatutaki kujua chochote kitakachotokea kitokee tu, lakini sisi hatupo tayari tufungue ile bandari. Wakati leo ndo ule wakati walimekutana South Korea, minister wake ambaye anaitwa Chang Bang-ho na wamekutana na foreign minister wa Irani ambaye ni Said Abbas Araghchi. So walivyokutana huu mkutano walikuwa wanaongelea kuhusu jinsi watakavyofanya mabadiliko katika hizi nchi zote mbili. Unaelewa? Yaani jinsi watakavyofanya mabadiliko katika hizi nchi zote mbili. Kila mmoja anasema bwana, lazima tufanye kazi, tufanye mabadiliko. Huyu mwingine anasema lazima tufanye kazi, tulete mabadiliko. Sasa mzee Trump akiona vitu kama vile ndo anashika kwenye kichwa, anaona kama kweli hao watu washaniamulia. Bwana, nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, Bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online.